المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya ibada zetu, na tupo katika kukumbushana masala ya hija. Jana tulikuwa tumeelezea zile ahkamul haji khamsa, tukasema kuna wakati inakuwa ni fardhu aini kuhiji, kuna wakati ni fardhu kifaya, kuna wakati ni sunna, na kuna wakati ni makruhu kufanya jambo la hija, na kuna wakati ni haramu. Pale haramu tukasema ni kama vile kuhiji mwanamke biduni mahramin, pasina mtu ambaye atakamwangalia asiweza kumuoa, lakini kwa sharti idha lam ta'man ala nafsiha, ikiwa kwamba yeye aaminishi nafsi yake kwenda katika ibada ya hija. Au kwa kauli nyingine akasema labda amekwenda biduni idhni zaujiha, pasina idhni ya mumewe. Tukasema kwamba masala haya tutakuja kuyabainisha siku yetu ya leo, kabla tujaingia katika kipengele ambacho kinachozungumzia maratib al-hijja na mengineyo. Kwanza kabisa tutakuwa tujue katika madhhabi Shafi'i na baadhi ya aqwali katika madhhabi mengine, mwanamke anatakiwa kama atakosa amani ya nafsi yake, kama atakosa ule udhibiti wa usalama wake, inabidi atoke na mmoja katika mahrim zake. Hilo ndio linajulikana. Na mahrim ya rajulun yahrum ni mtu ambaye, huyo mahrim ni nani? Ni mtu ambaye, definition yake mahrim ni mtu ambaye yahrum an yatazawajaha hurmatan muabada, inakuwa haramu kumuoa yule mwanamama au mwanadada anataka kwenda kuhiji, awe na mtu ambaye hatoweza kumuoa, ni haramu kumuoa, uharamu wa milele. Kuna ule uharamu wa muda tu. Kwa mfano mtu akawa ameoa ukhti wake, kwa taimu hiyo kabla hajatengana hajaachana na yule ukhti yake, hawezi akamuoa dada yake. Watu ndugu baba moja mmoja, ukamuoa mmoja wao, inakuwa ni haramu kumuoa mwingine mpaka ipatikane talaka. Hii inaitwa ni muharram, lakini ni muaqqat, kwa muda tu, hauwezi ukachanganisha. Au kwa mfano mtu umemuoa na amma yake na shangazi yake, hii inaitwa ni nini? Ni kwa muaqqat. Ikitokea mmoja hapo ameacha, yafaa ya juzu kuoa mwingine, lakini kuna watu ni haram muharram muabada, milele moja kwa moja, kama waliotajwa katika Qur'an, wale mama, baba, watoto wasulbi na ndugu wa ndugu upande wa mama, ndugu upande na yule wa kunyonya pia, na mama wakwe, wote hawa ni haramu muabada. Mama wakwe pia ni haramu muabada. Itokezea umeoa na mkeo, ikhtilafu kidogo imekuja, mkaachana, basi mama yake mkeo au mama yake mtu mumewe, baba yake mumewe, hivyo halikadhalika ni haramu muabada, haifai tena kuwaoa, nao wanakuwa ni mama zako mpaka mnaingia pia. Masala ni mengine, lakini imepitia hapa, kwa tuyaeleze kidogo. Sasa hiyo ndio mahram tunamkusudia. Au anatakiwa huyu mwanamke Takunu ma'a niswati thiqat, awe na wanawake ambao ni waaminifu, awe na wanawake ambao waaminifu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kule imesema awe na maharimu yake sasa kumuoa, hapa awe na wanawake ambao nini? Ni thiqa, kwa sababu swala la kimapenzi kwa kule kwenye hija ni jambo ambalo munafi lilibada, linakuwa linaenda kinyume na ile ibada. Hata mfano mkeo ni halali yako, lakini unaokuwa kule kuna maeneo na baadhi ya hali hutakiwi kabisa hata kumfikiria. Kwa nini? Kwa sababu kule tumekwenda tutakuwa ni mujarradan ruhu, mujarradan jasad, mujarradan qalb, kwamba tunamwelekea Mwenyezi Mungu tu. Ndio maana ile labbaika ipate kusulihi kwa namna iliyokuwa sahihi. Yani hawe na wanawake ambao thiqati ta'manu ala nafsiha ma'ahunna, nafsi yake itapata utulivu pamoja na wao. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kumwambia mmoja katika masahaba kiitwa Adi, ambayo ni riwaya ipo katika Ibn Abi Shaiba na wengineo katika vitabu vyao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Adi, ewe Adi, hal raaita al-Hira, je, umepata kuiona Hira? Hira manake ni mji katika miji ya Iraq, na yeye wako Makka hapo, anampigia mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwelezea. Adi akajibu kwamba lam araha, sikuuona huo mji bado, sijauona, sijaliwa kwenda. Basi waqad umbitu anha, nimepewa habari kwamba ni mji mzuri, upo mbali. Qala fa in talat bika haya, Mtume anamjibu kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu ameurefusha, umerefuka ule umri wako na maisha yako, la tarayinna dhaina, utaona tena, utaona adhaina, mwanamke, tarhalu min alhira, anasafiri kutoka Hira, hata tatufa bilkaaba, mpaka atapata kutufa alkaaba, la takhafu illa Allah, ahofi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Na hiyo ni riwaya ya Bukhari pia. Kwa hiyo hadithi hii katika riwaya ya Bukhari na wengineo pia wamezipokea, inatuonyesha kwamba anna lilmar'ati an tusafira bila mahram, mwanamke ni ipo jawaz ya kusafiri pasina mahram, anaweza kusafiri pasina yule mtu ambaye ni ndugu yake, ni jamaa yake wa karibu, lakini idha aminat ala nafsiha, itapokuwa amepata salama na amani ya nafsi yake. Sasa huwa mwanamke yule ameaminika na salama ya nafsi yake, ndio sasa hivi kuna zile taratibu zote za ulinzi na usalama, kwa maana kwamba labda kutakuwa na taasisi kule, kutakuwa na taratibu za kupokewa ukapewa visa, taratibu za kuwekwa hoteli maalum, security zinakuwepo. Hizi zote ni amni. Ikiwa imewapesika nafsi yake, hatupata kudhuriwa mwanamke, basi afaa kwenda hija, kwa sababu wanaume ndio watu wa mitihani, watu wa matatizo njiani, lakini mwanamke ni mtu wa kuhifadhika na mtu wa kuchungwa na mtu wa kujaliwa sana asipate matatizo. Ndio maana haya yote yanaelezwa kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo kwa wakati wetu kama huu, ili kwamba taaman nafsaha, anaiaminisha ile nafsi yake, ni kupata zile sehemu ambazo yeye ana usalama, kwa mfano hizi taasisi na mingineyo. Na si maana ya hadithi kwamba hafai mwanamke kwenda kuhiji, lazima lazima apatikane mahrim, kama hana au ana ugomvi au ana kadha au hana uwezo wa kumchukua, kama sasa hivi gharama ni kubwa, yeye ana gharama yake mwenyewe ambayo imemwajibikia sasa kwenda, kwa sababu katika ujubu wa kuwajibikiwa hija ni mtu kuwa na uwezo, uwezo wa istata'atu nafsi au istata bighairi, kama tutakuja kuzungumza. Na pia qad kharajat zawjatu nabii sallallahu alaihi wasallam baada wafati min almadinati munawwara lilhajj, walitoka pia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina kwenda mpaka Maka kwa ajili ya kutekeleza hija, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje? Amekufa. Baada an Adhina lahunna amirul mu'minin, baada ya kuwapa idhni amirul mu'minina Umar ibn al-Khattab kwamba waende kufanya nini? Kufanya hija. Wabaatha mahunna Uthman bin Affan, na yeye pia akawapeleka pamoja na Uthman bin Affan. Ukiangalia Uthman bin Affan, tunaweza tukasema kwamba kifamily inabaki ile hurma ya heshima kwamba ni ummahat azwaju nabii sallallahu alaihi wasallam, haifai kuwaoa kwa sababu ya heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini fil asli ni kwamba sio kwamba ni mahram, ni ummahat kwa sababu ya nini? Ya heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawapa Uthman bin Affan akaenda nao, wa Abdurrahman bin Auf akafuata nao wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kutekeleza hija. Kwa hiyo hapa inatuashiria kwamba ni ule amani na usalama njiani, kwamba hatofanya machafu.